Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumerudi hapa, lengo na makusudi leo tuko na hizi Qur'ani ambao kuna ndugu yetu kutoka Amerika ambaye alikuwa ametupa Qur'ani misafu 50. Qur'ani hii msafu mmoja ni shilingi 1000 hii tafsiri. Na raundi hii imekuwa balaa, kuna sehemu nyingine umeenda tukaambiwa ni 1200, sehemu nyingine wanasema 1100 tafsiri ya Qur'ani. Sio Qur'ani, Qur'ani huwa wanatupatia na shilingi 500 Qur'ani plain, lakini hii ambayo ni tafsiri iko juu siku hizi sana. Lakini alhamdulillah tumeweza kuzipata, na hapa kwa sababu hatukuwa tumepatia wanadada Qur'ani, na huyu ndugu yetu na timu yake Mwenyezi Mungu amlipe hapa na kesho siku ya Kiyama, kwa sababu watu wakipata material huwa inawasaidia sana. Hawa ni watu wa kusilimu, na pia hii ni tafsiri ya Qur'ani na wameanza kusoma Qur'ani. Mashallah Imam, mnafanya juhudi kubwa sana, kwa sababu wengine nasikia wamesilimu juzi juzi, lakini mashallah wameanza kuelewa dini kabisa. So Ustadh Hassan nadhani utawapatia, na pia kuna ile mchango tulikuwa nayo tunachanga ambayo ilikuwa ni mchango ya cherehani. So far tumepata 64,000 ndio tuko nayo cash ile ambayo tumepokea kwa Waislamu, na wale wametoa Allah walipe na wazidishie. Na tulikuwa tunataka mashini 40. So far tumepata mashini 4, kwa sababu mashini moja ni 1000, ni 15,000. So Waislamu wale ambao bado hawajatoa tufanye juhudi tuweze kuongeza angalau tupate hizo mashini tuweze kuwakabidhi, wakimaliza masomo yao mtu aweze kwenda kutafuta riziki kwa njia ambayo ni nyepesi. So inshallah Waislamu bado hiyo tunaendelea na hiyo mchango. Yeyote atakayesikia kama huna uwezo basi mueleze ndugu yako, ndio tuweze kuendelea na tuweze kufanikiwa katika hilo jambo. Mashini moja ni 15,000. So Muislamu una uwezo, unaweza toa mashini moja, unaweza toa mbili, ahlan wa sahlan. Ni wewe utajiangalia, unatoa kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu atakulipa hapa na kesho siku ya Kiyama. So inshallah unaweza ukawapatia kila mtu Qur'ani yake, tafsiri wapatie tu, alafu zikinini unarudia sije zikaanguka. Inshallah wapatie kila mmoja apate yake inshallah, na tumfanyie dua huyu ndugu yetu ambaye ametoa hizi Qur'ani. Kiswahili yake ni mzuri sana. Kiswahili yake ni mzuri sana, ni imetafsiriwa vizuri na imeangaliwa vizuri, tafsiri ambayo imepitishwa katika East Africa yote inatumika. Sasa hizo zitawasaidia sana, manake mkiwa na material zinakuwa ni wepesi watu kusoma dini na kuweza kuendelea inshallah. Kuna hawa ndugu zetu huwa wanajitolea, wanatuma Qur'ani, wanatuma vitabu ya juzuu, juzuu amma gani. Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama, kwa sababu wanatoa sadaka nzuri kuangalia watu wa elimu waweze kusoma na waweze kuendelea. Pindi wanaposoma, wewe uliotoa unapata ajiri yako. Hawa ni watu wa kusilimu na bado wanaendelea kujifunza dini. So mwenye anatoa Mwenyezi Mungu amzidishie hapa na kesho siku ya Kiyama. Hassan, Ustadh Hassan, inshallah na hiyo mchango wetu tunaendelea ya hawa madada ambao ni mchango ya kutafuta zile mashini, na saa hii tumepata 64,000 cash money. So inshallah unaweza ukaendelea na ukawaeleza Waislamu pia wakachangia wakaendelea kutoa, angalau ikiisha hii mwezi ingine ziwe zimekamilika tuweze kuwakabidhi hizo mashini inshallah, na itakuwa kheri, sababu ni mashini ambazo zitawasaidia kuendelea na shughuli zao.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri kama vile ndugu yangu ameanza na akaelezea kila kitu. Mimi sitazungumza sana, ila ni kusisitiza kwamba haya maneno ambayo tulikuwa tumeanzisha juzi kuhusu mambo ya cherehani, na wenye cherehani ndio hao wako hapa, mnawaona hapa. Ndio tunataka kila mtu apate cherehani yake. Akitoka hapo anaweza kwenda kufungua kaduka kake kadogo, aanze kushonea watu, anaweza kushonea watu nguo za kila aina, kwa sababu nguo ziko za kila aina. Na kama vile tunavyosema ni kwamba ile hela imepatikana ni kidogo, Na tunashukuru alhamdulillah, hizo kwanza ni mashini nne, lakini tunataka kitambo ifike wakati hiyo ya kwenda kufanya ile graduation yao, ziwe hizo mashini zote zimefika. Kwa hivyo tungeomba tu muendelee kudonate inshallah. Ukipata kitu kidogo unaweka, ukipata mashini moja unaweka, hivyo hivyo hivyo, nafikiri zitafika kwa uwezo wa Allah. Na wale ambao wametoa hizi Qurani, mandugu zetu ambao wako huko tunasemaga majuu, Mwenyezi Mungu kwanza afanyie sahali mambo yenyu. Kama ni biashara mko naye, Mwenyezi Mungu aiweke baraka ndani yake, na kama ni makazi pia Mwenyezi Mungu aweke baraka ndani yake. Na kama mnavyojua, hawa ni watu ambao wameingia katika dini, na tulisema watu wa kuingia katika dini wana challenges nyingi, na challenges kila mtu atapitia. Mtu yote ambaye ameingia katika dini lazima apitie challenges. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipitia challenges kubwa. Sisi tunaona tuko kwa challenge. Kuna wale walipitia challenge mpaka wengine waliondoka duniani. Katika nini, mtu ameingia katika dini ameteswa mpaka ameondoka duniani, hajafanya kitu yote, hata hajapata time ya hata kufanya ibada na nini, vitu kama hizo. So kwa hivyo inshallah tujaribu sana tuweze kusaidia hawa dada zetu. Hawa ni akina dada. Akina dada mnajua umuhimu wao katika society. Kwa hivyo hizo Korani muende msome. Hizo Korani ziko mzuri kabisa. Hizo Korani kwanza zimeandikwa na Kiswahili, tena Kiswahili ile fasaha kabisa. Kwa hivyo ile aya utaielewa hivi ile hiyo Korani inasema. Sasa ukisoma na Kiswahili utajua hiyo Korani inasema nini. We unaweza anza kuanzia mwanzo uende pole pole, alafu ukisoma pia ina commentary chini. Unaangalia ile commentary yake chini inaeleza kuhusu hiyo aya iko namna gani, kwa nini imeteremka, imekuaje namna hiyo. Unasoma tu pole pole, utaenda ukijua mambo mengi sana na utapata mambo mengi ile ambayo ulikuwa hujui. Kwa hivyo sasa hata mtu akikuchallenge kule nyumbani unaweza mwambia Korani yetu inasema A B C D hivi namna hii. So kwa hivyo nafikiri hapo iko sawa. Nafikiri nitarudisha hii microphone kwa imam, kwa sababu ndio imamu wetu wa Karia. Tusikie naye imamu wetu atasema nini. Kwanza imamu anafanya kazi kubwa sana. Imamu wetu wallahi, ile kazi wanafanya wakiwa na Mwalimu Hassan hapa, wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hivyo nyinyi na nyinyi ambao mnatuangalia pia, saa zingine mnakumbuka imamu wetu na mwalimu wake Hassan hapa, ile kazi wanafanya ni kazi kubwa sana ya kuweza kusomesha watu ambao ni wanasilimu. Si wengi wanajitolea, lakini yeye amejitolea, yeye na timu yake amejitolea kuweza kusaidia watu wasome, na si ati analipwa, hapana, amejitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kama mlishaelezwa ni kwamba mimi ndio imamu wa hii sehemu na viongozi wenzangu hapa. Natakana mjue ni kwamba umoja ni nguvu. Mimi peke yangu nisingeliweza kuweza kuwasilimisha watu hao wote, bali wao, kwa sababu Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amepata uwezo wa kuweza kuelewa Biblia na kuelewa Qur'an, waliweza kufanya kazi ya dawa tangu tuanze hii sehemu, wakajitolea. Hii sehemu mfahamu kwamba kulikuwa ni kanisa. Kanisa hiyo tukafanya kazi ya dawa, tukabadilisha sasa hivi ni msikiti. Hayo yote ni matunda ya mashehe. Mmeona kazi wanajitolea kila siku. Inatakiwa mkuwe pamoja na wao. Kwa sababu gani? Hao ni wanadamu. Kwa sababu ni wanadamu, wanakula, wanakunywa, wana watoto, pia wanawake. Hasa katika kazi ya dawa, hata katika min aksamu zaka, katika wale ambao wanafaa kupewa zaka ni wale ambao wanatoka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia hizo zaka zenu kama mnazo, inshallah wapatie wenzetu ili wakuwe kawi, wawe na nguvu, maana kwamba wajiwezeshe kusimamia familia zao, washaweza kusimamia familia zao, kumaisha kazi ya dawa itaendelea vizuri. Utameaje ndugu yangu Muislamu kwamba mtu atatoa kufanya kazi ya dawa, amelala njaa, mtoto hajalipiwa school fees, mke wake hajapika? Inawezekana kweli? Haitowezekana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaona kulikuwa na Baitul Mal. Baitul Mal ni sehemu gani? Ni sehemu kulikuwa kunawekwa mali za Waislamu. Chochote kikitokea katika masuala ya dini, wanachukua wanapatia mujahidi, wanaenda katika njia ya Allah. Leo hakuna Baitul Mal hapa Kenya. Kwa inshallah naomba muwe wasikiliza kile wanachowaambia, muwe tayari kujitolea kama unavyoona inshallah sasa hivi mmeweza kujitolea mkanunua msahafu. Qur'an hii itafanya kazi gani? Mimi napofundisha nafundisha qala taala wa qala rasul.
Wakati nafundisha lugha ya Kiarabu wanarudi katika ile aya niliwafundisha, wanajua maana yake sahihi sahihi. Hivi unavyoona sasa hivi wote nusu yao wamemaliza kaida, wanajua kusoma lugha ya Kiarabu pamoja na watu wa kusilimu. Hiyo ni jitihada ya hali ya juu. Kwa hiyo tusaidiane, yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala uko pamoja na kundi. Tukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndipo apate nguvu ya kueneza dawa, kulikuwa na Abubakar. Abubakar alikuwa ni tajiri. Kulikuwa na Khadija, Khadija alikuwa ni tajiri. Kulikuwa na Uthman bin Affan, wote walikuwa ni matajiri, wote walikuwa wanaleta mali zao kusaidia dini ya Uislamu. Sasa leo Uislamu umekuwa ukipiga reverse, hauendelei. Kwa sababu gani? Baadhi ya watu wenye pesa zao hawajitolei. Kwa tunawahimiza inshallah mjitolee, Uislamu tusogeze mbele. Tumewaambia kwamba hapa kulikuwa na kanisa. Kama kusingejitolea mtu akanunua kanisa, mimi kama imamu nisingeweza kununua. Kwa sababu gani? Mimi kweli alhamdulillah na maalumati na elimu, wenzangu wana elimu, lakini pesa hatuna. Sasa nyinyi ambao mnazo, leteni tusogeze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele, mtusimamie kidhati kwa uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza amua katika ile zaka unatoa iwe ni sehemu yake kusaidia, kwa sababu zaka ni katika Uislamu. Baada ya kupeleka sehemu zingine hujue zaka itatumika vipi. Hapa ulishaona kwamba kuna kazi ya dawa inaendelea. Leta zaka zako, mufikishia hawa madai, watafikia sehemu kuna stahili kufikishwa, kununua vitabu, majuzu na kila kitu ambacho kinahitajika. Kwa upande wangu nashukuru sana. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na Qur'an, hal jaza ihsan ila al-ihsan, wema unalipwa na wema. Tunatarajia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Atawalipa. Kila herufi ambao watasoma katika hii Qur'an ambayo umenunua, tarajia kwamba itakuwa maradufu siku ya kiyama. Tunakuhimiza wewe umetoa uzidishe, usipunguze. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ahaba Allahu qauman istamalahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapopenda watu huwatumia. Faqalu kaifa yustamalahu ya Rasulullah, maswahaba akauliza ni vipi Mwenyezi Mungu humtumia mwanadamu? Faqala yuwafiquhu li'amali salihin qabla mautihi, humjalia ashughulike na matendo mema kabla hajatoka duniani. Na katika matendo mema ni kuwawezesha watu wajue dini. Kwa nini? Inakuwa ni miongoni mwa sadaqatu rijalia. Kumbuka katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha mata bin adam inqata amaluhu ila min thalath, mwanadamu anapofariki mambo yake yote huishia hapa duniani isipokuwa mambo matatu. Katika hayo mambo matatu, al-ilmu yuntafa'u bihi, elimu yenye manufaa. Leo umenunua msahafu, watu watasoma, watafahamu Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Kuna tofauti kutoa sadaka njiani kumpatia mtu atakula imalizike, lakini unaposaidia sehemu kunasoma Qur'ani, hiyo atasoma aelewe na afundishe mpaka siku ya Kiyama. Kutakuwa kuna mfano, mimi nimefundisha hao na wanafunzi wangu, pia wao watakuwa na wanafunzi wao. Hebu jaribu kufikiria ni biashara aina gani utakuwa umefanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni biashara kubwa sana. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuwe werevu, tuwekeze sehemu yenye manufaa, haswa kuwekeza kwa wanafunzi wasome waweze kufahamu dini yao na kuwajali mashehe wale madai wanasababisha watu waelewe dini. Kwa sababu gani? Ikiwa tutaacha madai, ataweza kufundisha kama jamani, kama mtoto wake amelala njaa, mtoto wake amefukuzwa shule, haitawezekana. Kwa lazima pamoja na sisi inshallah mtupatie nguvu ili tufikishe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele. Wa billahi tawfiq.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tumerejea katika viwanja hivi, lengo na makusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa wale bado hajabahatika kupata hii neema ya Uislamu, nao tuwafikishie, nao wapate hii neema ya Uislamu, namna Mwenyezi Mungu anavyotueleza katika Qur'ani 304 Qur'ani. Mungu anasemaje? 304 Qur'ani. Mwenyezi Mungu kuna maneno anayotuelezea katika Qur'ani kuhusiana na hali yetu ya kufikisha. Inasemaje Qur'ani?
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na wawepo katika nyinyi watu wanaolingania kheri Uislamu na wanaoamrisha mema na wakakataza maovu, na hao ndio watakaotengenekewa.
Aha. Asante. Aha. Aha. Asante. Mwenyezi Mungu anatueleza kuwe na kundi katika Waislamu ambao wanaolingania kheri, maanake wanautangaza Uislamu, wanawafikishia watu na kueleza hii ndio dini ya haki, na waweze kusilimu na waweze kuifuata Uislamu na waweze kuokoa nafsi yao na moto wa Jahannam, kesho waende kuingia katika Janna ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia wanadamu ambao wanaofanya vitendo vizuri. Kwa rehema yake namuomba Mwenyezi Mungu atuingize katika Janna Firdaus. Kaka, mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Wananiita Vincent Odhiambo.
Vincent Odhiambo. Nang'omera.
Ber ahinya.
Donje Islamu, Islamu elidi ni mabela adonje.
Abo donjo ka ang'e maber.
Asante sana. Wacha basi ukipata ndo uingie kabisa. Wewe umesema ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu? Hapa ndio kiwanja ya Mukuru kwa Reuben kwa reli. Huwa hapa tuko kila wakati. Swali yoyote uko nayo, lengo la kuelimika utaipata. Swali gani ungekuwa nayo ya kuwauliza Waislamu?
Niko tu na swali moja.
Lete kwanza hiyo moja tuisikie.
Mbona mkisali Waislamu ati nilisikia kuna mna face direction ya Mecca, ina maana gani hiyo?
Asante sana. Kwa nini Waislamu tukiswali tunaangalia Maka, tunaangalia direction ya Maka? Qur'ani 2:244 ama sijakosea. Suratul Bakara 2:244, 144. Inasemaje?
Kwa yakini tukiona ulivyogeuza geuza uso wako mbinguni,
Aha. Kwa yakini tukiona unavogeuza geuza uso wako kuangalia binguni,
basi tutakugeuza kwenye kibla ukipendacho.
basi tukakugeuza katika kibla ukipendacho. Malizia.
Basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Al-Kaaba,
Sikiza, tunaambiwa geuza msikiti wako katika msikiti mtukufu wa Maka, ugeuze uso wako.
na popote mnapokuwa zielekezeni nyuso zenu uliko msikiti huo.
Na popote ambapo mko duniani, ukiwa Kenya, ukiwa South Africa, ukiwa Amerika, elekezeni nyuso zenu hapo penye msikiti mtukufu wa Maka. So kuangalia pale ni amri ya Mwenyezi Mungu anayotuamrisha sisi Waislamu tunaposali tuangalie msikiti mtukufu wa Maka, tuangalie nyuso zetu hapo. Malizia na aya.
Na hakika wale waliopewa kitabu wanajua kwamba hiyo ni haki itokayo kwa Mola wao.
Sikiza, kumeongezwa kundi ingine, wale waliopewa kitabu wanajua ni haki kuelekeza uso wako kuangalia Maka. Wanajua ni haki ambao Mwenyezi Mungu aliamrisha watu wakiabudu waelekeze nyuso zao Maka. Hii ni Qur'ani. So ni amri Mungu ametupatia popote ambapo tuko tunapomwabudu tuelekeze uso wetu pale, ndio tuwe na direction moja ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Ni amri ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Pili, tumeambiwa na wale waliopewa kitabu wanajua kitendo hiki cha kuelekeza uso Maka ni cha haki. Umenielewa eh?
Nakuelewa.
Sasa sikia Biblia pia kuna zile zilizobaki ndogo ndogo hawakuchafua sana, inasema uelekeze uso wako pale. 12:5, kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati. Tumpeleke polepole. Hiyo Qur'ani ndio inatupa ruhusa tukiabudu tuelekee Makka. Sasa sikiza Biblia nayo ilikuwa inasema namna gani?
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Sikiza, mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu,
katika kabila zenu zote apaweke jina lake,
apaweke jina lake,
maana ni makao yake,
kwa sababu ni makao yake.
elekezeni nyuso zenu hapo,
Angalia, sio mimi nimeandika Biblia. Pia Biblia inasema elekezeni nyuso zenu hapo mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako. Wakajua wakikwambia ni Maka direct hautakuwa Mkristo. Wakanyamaza, na ndio unaona inaitwa Kumbukumbu la Taurati, maana yake maneno kadhaa yaliyokumbuka kumbukwa. Malizia,
nawe wende huko.
na nyinyi muende huko. Na sisi Waislamu ndio unaona tunaenda Maka kuhiji, na Biblia inasema nanyi muende huko.
Kwa hivyo kwa Biblia hawajataja Mecca hapo?
Hawajataja kwa sababu angekutajia direct Maka, wanajua wewe mwenyewe hungekuwa Mkristo, na ndio inaitwa Kumbukumbu la Taurati, maanake mambo madogo madogo yaliyobaki. Wangekutajia direct wewe ungekuwa Mkristo kweli?
Hapana.
Na wanataka ukuwe Mkristo ndio wachukue sadaka. Sasa ndio wanakuambia, lakini Biblia imesema mahali atakapoweka jina Mwenyezi Mungu mwelekeze nyuso zenu hapo, si ni kweli?
Kweli.
Wapi katika kanisa usaiambiwa na mchungaji ukiabudu uelekeze uso wako? Usaiambiwa?
Bado.
Hawezi kukueleza, lakini imeambiwa. Biblia inasema mahali atakapoweka Bwana jina lake mwelekeze nyuso zenu hapo na muende huko. Na mnaenda aje huko? 2:2 Isaya. Sikiza vitu 2:2 Isaya.
Mnaenda tena makundi makundi, ndio unaona kuna kundi ya Kenya, kundi ya South Africa, wanaenda kuhiji. Sikiza 2:2 Isaya.
Na itakuwa katika siku za mwisho,
Itakuwa katika siku za mwisho
mlima wa nyumba ya Bwana
mlima wa nyumba ya Bwana. Pale Maka kuna zile milima ziko pale.
utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Asante. Na mataifa yote watauendea makundi makundi, na ndio unaona Kenya kunatoka kundi, Tanzania kunatoka kundi, wanaenda kuhiji, ndio inaitwa hija. So Qur'ani imetueleza mnapoabudu popote mlipo, mwelekeze nyuso zenu Makka. Biblia nayo imesema mnapoabudu mwelekeze nyuso zenu hapo Mungu atakapochagua apaweke jina lake, lakini hawajakueleza kwa sababu wanajua wakikueleza tu wewe unahama kutoka Ugalatia.
Kwa hivyo hiyo Biblia iko na makosa.
Biblia si ati iko na makosa, ni wale waliandika wameweka makosa. Msomee dibaji asikie walioandika. Waliandika walinyofoa vitu mingi sana, ina makosa, makosa yamo. Sikiza habari.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Wanakuambia hiyo kazi yenyewe ya kuandika na kubadilisha badilisha mambo ya ukweli kuweka yao haikuwa rahisi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Au wanasema hata jina la Mungu walifikiria. Hii ni dibaji. Wewe ni msomi unajua dibaji maana yake utangulizi. Kitabu chochote unapewa utangulizi ujue kikwaje ndani. Malizia.
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo, pia maendelezo ya jina yote ya watu
Asante. Teremka. Na pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali kama Maka na sehemu zingine
na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
na mengine. Sikiza, walikuwa wanafikiria na mengine wanatengeneza, maanake wananyofua hii wanaweka ingine. Malizia.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina zaidi ya 3500.
Asante. Asante.
Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kiitwe Maagano Mapya au Agano Jipya.
Hey. Wanasema hata kitabu chenyewe walifikiria wataita Agano Jipya au Maagano Mapya. So ni mambo walikaa wakafikiria, lakini Qur'ani tofauti. 2:2 Qur'ani tofauti sana. 2:2 Qur'ani inasemaje? So ndio unaona tunaabudu tukiangalia Maka kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu ametuamrisha. 2:2 kitabu cha Qur'ani.
Qur'ani 2:2 Suratul.
2:2.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Qur'ani tunaambiwa ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, tena ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu. So umeelewa, tunaangalia Maka kwa sababu ni amri ya Mungu, ametufunza namna ya kufanya ibada, tukifanya tuwe tunaangalia Maka.
Umeelewa?
Asante. Swali lingine ambao uko nayo? Tulia kidogo. Swali lingine unaweza kuwa nayo?
Kwa sahii bado sina, lakini bado niko hapa, nitaendelea kuuliza.
Asante. Wewe unaenda kanisa gani?
Mimi ni Mkatoliki.
Mkatoliki. Asante sana. Zamani mimi nilikuwa nikienda Katoliki, kwa tunaambiwa nasadiki, nasadiki, mi nasadiki, nasadiki kwa Mungu Baba, si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Asante. Pale Katoliki kuna kitu watu wanakunywa, lakini sio watu wote. Kitu inaitwa divai. Divai watu wanakunywa pale, ambao ni father ndio huwa anakunywa most of time, na wale madikon, na saa zingine altar boy wanabakishiwa kidogo. Ile divai wewe unajua ni nini haswa?
Ni wine.
Ni wine. Wine kwa Kiswahili inaitwaje? Wine ni Kizungu, tusidanganya. Wine ni Kizungu, kwa Kiswahili inaitwaje?
Labda unieleze.
Wine ni Kizungu, kwa Kiswahili inaitwaje? Inaitwa pombe. Unajua sasa ukitaja kwa Kiswahili unaona haifai kunywa pale, lakini ukitaja kwa Kizungu unaona ni kama inafaa, ati kwa sababu unataja wine. Wine ni kwa Kizungu, kwa Kiswahili ni pombe. Sasa wewe kwa fikira zako ni vizuri watu kunywa pombe kwa nyumba ya Mungu?
La,
Na mbona mnakubali ile pombe ikunywe pale?
ile si pombe.
Ni nini? Ni juice ama ni damu ama nini?
Tunaijua kama damu ya Yesu.
Kwani Yesu alikuwa amemwaga damu konteina ngapi mpaka leo haijaikwisha? Bado watu wanaendelea kunywa. Alafu hawa watu wanaokunywa damu si ni hatari hawa watu bana? Manake kunywa damu ya binadamu hiyo inafaa ni hatia. Sikiza mambo ya wine hiyo divai Mungu anaikataa katika Biblia. Sijui mbona Katoliki bado mnaishikilia, ambao wine ni pombe. 18 kitabu cha Walawi. Wine inakatazwa. Manake wine ni pombe. Pombe ni haramu kunywa pombe. 18 Walawi. Sikiza vizuri.
Kisha Bwana akanena na Haruni
Kisha Mungu akanena na Haruni. Haruni sijui kama unamkumbuka, ni yule waliyetumwa na Nabii Musa. Namjua eh?
Namjua?
Sikiza, Mungu akanena na Haruni na kumwambia, sikiza, amemkataza usikunywe divai, malizia,
na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote,
wala kileo chochote usije ukanywa,
wewe wala wanao pamoja nawe,
wewe wala watoto wako pamoja nao msije mkanywa divai wala kileo chochote. Malizia.
hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Hapo mwingiapo katika hema ya Bwana ya kukutania, maanake wanaingia katika sehemu wanaongea na Mungu. Wakati nyinyi mnaingia mnakunywa, wao wanakatazwa wasikunywe. Naona makosa eh?
Umeona?
5:90 Qur'ani. Pombe hatari. Sasa nyinyi mnaichukua mnaipeleka kanisani. Sasa baa nao watakunywa nini? Hai. 5:90 Qur'ani.
5:90.
Sikiza Qur'ani nayo inasemaje kuhusiana na pombe?
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shaitani.
Enyi mliamini, bila shaka ulevi na kamari, Malizia.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Nayo Qur'ani inasema pombe na kamari. Kamari saa hii watu wanacheza sana hii betting, wanawekelea timu hii itashinda, hii itashinda, mwishowe anakuwa hana pesa, pesa yote inakuliwa na muhindi. Unaona eh? Sijui hizo wale wenye kampuni za hizo betting zote zinaenda. Tunaambiwa pombe, kamari na mishale ya kupigia ramli. Wale unaona wanaweka vibao wanasema mimi ni mganga natibu mapenzi. Kwani mapenzi ni ugonjwa?
Hapana.
Ati natibu kesi. Wewe ukitaka kutibu kesi kuwa roya, enda kotini. Unaona? Hii yote ni utapeli. So tunaambiwa pombe ni uchafu, ni katika kazi ya shetani, mjiepushane nayo. Sasa hii pombe msije mkanywa mkaibadilisha mkasema ni damu ya mtu. Hapana, pombe ni pombe, wachaneni na pombe. Nanielewa eh? So pombe ni haramu. So hiyo weka X. Pili, kuna kitu niliacha ilikuwa inaitwa sanamu. Sanamu bado ziko pale Katoliki ama mmetoa siku hizi?
Sanamu ziko.
Ziko. Haya, Biblia Zaburi 114, 115, 114, anza mstari wa 5.
115:4 nadhani.
115:4. 115:4 Zaburi. Hizo sanamu ambazo zinawekwa pale, sikiza.
Sanamu zao
Sikiza, Biblia nayo inasema sanamu zao, na sanamu ni kitu yote inafanana na binadamu au mfano wa kitu chochote, hiyo ni sanamu mnaweka pale. Sanamu zao, sikiza, unaambiwa ni fedha na dhahabu.
ni fedha na dhahabu.
Kuna wale Wahindi wanaweka sanamu ya dhahabu, sijui kama usaiona, ukienda pale Forest Road wanaweka ng'ombe, lakini wanaiweka coated na dhahabu. Kuna wakati mmoja walileta pale Forest Road wakaleta hiyo dhahabu, hiyo mungu wao wanamuitanga mungu ambao ni ng'ombe, ni mfano wa ng'ombe, wakaiweka pale ikiwa dhahabu. So kuna watu waliona hii ni dhahabu, wakaona hii wacha tuipimie majioni jioni. Ilipofika majioni walileta pickup, wakachukua wakaweka, wakachomoka nayo. Sasa wale ambao wanaabudu hiyo ng'ombe wakapata imeibiwa, walikimbia hapo police station Parkland, wakapata kuna askari wa kuandika OB. Sasa wanamweleza askari, Mungu wetu kashaibiwa. Sasa askari anashangaa, Mungu anawezaje ibiwa? Anawauliza, anashangaa wazee wananichezea, anawauliza mmekuja kuripoti nini? Wanasema Mungu umeibiwa. Sasa anawauliza Mungu ataibiwa namna gani? Sasa mpaka wakati mpaka anaita askari wenzake, au anasema Mungu ameibiwa. Mungu nani huyu anaweza kuiba Mungu? Unaona, kwa sababu wao wanaabudu ule Mungu ambaye ni ng'ombe ambao wanamweka dhahabu.
Nasikia vizuri eh? Malizia usikie.
Kazi ya mikono ya wanadamu.
Tena hizo sanamu ni kazi ya mikono ya wanadamu. Wakati mimi nilikuwa kule Katoliki, zile zilikuwa zinatengenezwa sio mbao, sijui kama mmelete za mbao, ilikuwa inatengenezwa na kitu inakaa kama sijui walikuwa wanahitaji kitu ingine ina shine shine hivi inatengeneza tu, alafu ni fundi alikuwa anakuja anapiga hiyo kazi. Ehe.
Zina vinywa lakini hazisemi,
Ile sanamu iko na kinywa lakini inasemanga.
Hapana.
Malizia.
zina macho lakini hazioni,
Si ziko na macho zinaona?
Hazioni.
Aya, malizia.
zina masikio lakini hazisikii,
Hata masikio wanaziwekea tena masikio maridadi, lakini zinasikianga.
Hazisikii.
Malizia.
zina pua lakini hazisikii harufu,
Ziko na mapua, lakini hata wewe ukienda ukatoa ile kidogo fya kidogo watasikia.
Hawasikii.
Malizia.
mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Teremka. Teremka. Wala hazitoi sauti kwa koo zake. Unaenda pale unaiambia salamu Maria uliyejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na iko na kuangalia tu hivi, wala ikujibu. Maana yake ni sanamu, inakuangalianga tu hivi. Malizia.
Wazifanyao watafanana nazo.
Biblia inasema wale wote ambao wanazifanya hizi sanamu watafanana nazo siku ya mwisho.
Ya mwisho.
Wewe unataka kufanana na hizo sanamu?
Hapana.
21 Kutoka. Mungu anakataza sanamu, maanake sanamu iwezi kukusaidia. Wewe unapata mtu amebeba kasanamu ameweka hapa kwa shingo, ati anasema hiyo ndio kinga yake, badala ategemee Mwenyezi Mungu ndio kinga yake. 21 Kutoka.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Aha. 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 Aha.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Mungu amekataza usijifanyie sanamu ya kuchora,
Ya kuchongo.
lakini wewe na Wakatoliki wenzako mmekubaliana mkachonga sanamu.
Sanamu
So wewe unaenda kinyume na maneno ya Mungu.
ya Mungu.
Malizia.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Aha. Aha. Aha.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Aha. Kwa nini? Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, hataki utengeneze sanamu ukazifananisha na Mungu, sawa?
Sawa.
So kuanzia leo inafaa uhame mahali kuna sanamu. Sasa sikiza Biblia inakwambiaje ukienda mahali kuna sanamu. 10:14 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Watu wachane na hizi sanamu, wamwabudu Mungu wa hai. Sanamu ikusaidii. Unapata mtu analilia pale. Sijui kama siku hizi wanalianga hivyo. Mimi zamani nilikuwa napata mtu pale analia tena anatoa sadaka anaiwekelea pale. Unajua sisi tulikuwa altar boy ndio tunakuja kuzichukua hizo sadaka. Yeye anachukua anawekelea pale kwa sanamu, pametengenezwa vizuri hivi. Yeye analia, nisaidie, anatoa mpaka machozi, alafu anatoa 500 anawekelea hapo. Alafu sisi altar boy tunaambiwa ikifika masaa fulani mzunguke hivyo, mkichukua hizo sadaka muweke hapa alafu mlete. Sisi tunaenda tunafanya hivyo tunapeleka. Wewe unapatia mpaka sanamu sadaka wakati kuna watu wana shida humu, baadaye ukuje usaidie binadamu wenzako ana shida, wewe unawachia sanamu. Sikiza habari, ukienda ibada ya sanamu unaambiwa ufanye nini? 10:14.
10:14 wa Korinto wa kwanza. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Ukiona pahali popote kuna sanamu na panafanyiwa ibada, we kimbia, ondoka pale, kwa sababu utakuja kupigwa radi na Mungu. Unanielewa?
Nakuelewa.
So inabidi utoro.
Toroke.
Sasa ukitoroka utatorokea wapi? 17 17 Qur'ani 30 17:26 Qur'ani. Suratu Isra. Sasa ukitoroka unatorokea wapi? Sikiza habari sasa. Na sita hii.
17:26. Na umpe jamaa yako haki,
23 niangalilie.
na Mola wako amehukumu kuwa msiabudu yoyote ila yeye tu.
Sikiza, na Mwenyezi Mungu amehukumu msiabudu yeyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu tu peke yake. Malizia.
Ameagiza kuwafanyia wema mkubwa wazazi,
Na mwafanyie wema wakubwa wazazi wenu.
kama mmoja wao akifikia uzee naye yuko pamoja nawe au wote wawili, basi usimwambie hata ah,
Hata usimwambie mzazi wako hata ha.
Usifanye hivyo. So Mwenyezi Mungu amehukumu msiabudu yoyote isipokuwa yeye peke yake.
Peke yake.
Basi ndio hivyo, njoo tumwabudu Mwenyezi Mungu. Karibu katika Uislamu. Sema bismi.
Karibu sana.
Bado, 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 bado.
Bado nini bado sasa? Hiyo bado ni gani haswa? Niletee sasa nimalizane na hiyo bado. Bado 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 nini haswa? Manake pale Katoliki kuna kiongozi ambaye anaitwa Father, si ndio?
Kweli.
Mnamuitanga maanake Father kwa Kiswahili
Baba.
baba. 23:9 kitabu cha Mathayo, Yesu anatuambiaje? Ule mtu kumuita hivyo baba inafaa ifai? Najua nakufunza pole pole. Maanake nilikuwa pale najua, na ndio nikahama mapema. Nyinyi kuna mtu pale tulikuwa tunamuita father. Na kabla hajakuwa father wanakuanga huku chini madiko, na alafu wanakuja wanafanyiwa mambo mengi, lakini wanasoma, alafu wanafanywa father. Sikiza kama unafaa kumuita baba. 23:9.
Wala msimuite mtu baba duniani,
Wala msimuite mtu baba duniani.
maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
Ala, Biblia inakataza kumuita ule mtu ba.
Baba.
Hapa inaongelea kuhusu baba ambaye ni baba wa kiroho, hivyo mnamuita baba kwa sababu hajakuzaa. Ule unakubaliwa kumuita baba ni babako mzazi kwa sababu ya uzazi. Muonyeshe aone vizuri. Unajua hizi vitu haonyeshwi mle. Rudia asikie vizuri.
Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Aha. Ndio hiyo. So kumuita ule baba, na mwingine ako pale Vatican mnamuita baba mtakatifu, ule si mtakatifu. Ule binadamu kama wewe, ni kangozi tu keupe. Si baba mtakatifu. Mtakatifu ni Mungu. Ama ule akoromu pia ni mtakatifu? Unajua ni imani yako ndio nakupeleka polepole, lakini ule si mtakatifu. Mtakatifu Mungu. Unanielewa eh?
Kuelewa.
So ni makosa kumuita baba. Alafu ndio niende kwa swali lingine. Je, huyu father siku hizi wanaoa? Zamani nilikuwa nimeacha hawaoi. Siku hizi wanaoa?
Bado.
Hawaoi?
Hawaoi.
Na kuna ule anaitwa askofu, kama zamani tulikuanga na Askofu Dingi mwana wa Nzeki. Wanaitangwa askofu, wakitoka father wanakuwa askofu, si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Wanaoa pia hao askofu?
Hawaoi.
Amesema hawaoi. Hawa ni Wakatholiki. Katholiki hawaoi, yako sawa kabisa. Katholiki hawaoi. Tusidanganyane, labda wengine wa hizi makanisa mengine. Katholiki hawaoi, huyu Mkatholiki. Na ni kweli Wakatholiki hawaoi, lakini wanafanya makosa. 3:1 kitabu cha Timotheo wa kwanza. Inafaa waoe. Sasa wewe unakaaje na mbegu Mungu amekupa? Zinakaa kaje hizo mbegu, unapeleka wapi? Yaani Mungu amekuumba vizuri na akakuumba na nini ya kiume, alafu wewe mwenyewe hutaki kuoa. Shahawa unaipeleka wapi? Wakati unakula chakula, ile mwili ikichemka unapeleka wapi kama wewe huoi? Si unaona kuna matatizo? Ndio utaenda kubakabaka watu bana. Sikiza habari 3:1.
Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu,
atamani kazi njema.
tena ni kazi mzuri sana hiyo kazi ya askofu, kwa sababu maybe utanunuliwa kagari, utawekewa kanyumba pale, ni kazi nzuri tu. Sikiza habari.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke moja,
Awe ni mume lakini awe na mke ngapi?
Moja.
Malizia, kwa nini aoe?
mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji,
Asante. Tena awe ni mkaribishaji ya watu,
ajuaye kufundisha,
anayejua kufundisha,
si mtu wa kuzoelea ulevi,
sio mtu anazoea ulevi. Na ndio hiyo ulevi nilikuonyesha divine ule.
Levi.
So asiwe anakunywa hiyo ulevi. Malizia.
si mpiga watu,
Si anapiga watu. Kwa ama mwingine niliona ati anaweka watu kiboko, ati anawasamehe dhambi na kiboko. Hakuna hiyo. Hapana.
bali awe mpole,
Bali awe ni mpole,
si mtu wa kujadiliana,
sio mtu wa kujadiliana,
wala asiwe mwenye kupenda fedha.
na asiwe mtu mwenye kupenda nini?
Fedha.
Si kila wakati ati toeni sadaka. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Toa noti hata shilingi. Ama inakuanga aje? Inakuanga aje? Unajua sijajua, labda unielezee inakuanga namna gani. Ama aliibadilisha. Unajua nimetoka muda mrefu, sijui kama ameibadilisha. Malizia.
Mwenye kuisimamia nyumba yake vema,
Sikiza sasa, kwa nini anaoa? Awe ni mtu anayeweza kusimamia nyumba yake vyema.
ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu.
Yaani mtu amezaa watoto anajua kutiiza watoto, kwa sababu mtu ambaye hana familia ataongozaje watu ambao wako na familia? Wao watu wako na familia wanakosana na mke wake, watapeleka kesi wapi wakati kiongozi wao hajaoa? Malizia.
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Hey. Sikiza, mtu kwanza lazima awe na mke, awe na watoto ndio aweze kusimamia hiyo kanisa ama watu, kwa sababu kama hawezi kusimamia nyumba yake atawasimamiaje watu? Wewe sasa umekosana na bibi yako, unapeleka kesi kwa father, father hana bibi, atajuaje kusuruhisha? Na hajui kama hata mnaweza kosana na hajaioa maishani yake.
Hapa ni ngumu.
Ni ngumu, na ndio unaonanga hata kesi huko mashamba, huko ushago, huwa ukikosana na bibi yako hupeleki kwa vijana kama wewe, unapeleka kwa wazee.
Kwa
Unapeleka kwa wazee kwa nini? Kwa sababu wazee wameishi na wanawake, wameishi na bibi zao, wameishi na watoto, wanajua mengi. Watasikiza kesi wakwambia hii kesi ndogo, fanya hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Wako na experience. Lakini wewe unapelekea mtu hata hajui bibi anakaanga namna gani. Sasa atatoa suluhu namna gani? Nanielewa?
nakuelewa.
So ujue wale wanapinga.
Kweli.
Sawa?
Sawa.
Haya, so karibu Waislamu.
Wacha nipate kwa kuifahamu Uislamu kwanza.
Uislamu nataka kufahamu kwanza. Qur'ani 2:138. Sikiza, alafu niingie maswali, naona mengi sana leo Sunday. Qur'ani 2:138. Sikiza Uislamu.
Sikiliza kabisa. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Kwanza Uislamu, tunaambiwa Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba Mwenyezi Mungu.
alilotupamba kweni na nyinyi Waislamu.
Hey, unaambiwa ukuwe Muislamu kwa sababu Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupambia. So Mungu ndiye ametupambia Uislamu. 22:78 Qur'ani. Tena Mungu hajatuwekea jambo zito katika Uislamu. Watu wengi wanashangaa kwa nini Mungu anasema hajatuwekea mambo mazito na unaambiwa uswali swala tano. Unaambiwa uswali swala tano kwa ajili ya faida ya nafsi yako. Na Mungu hajakuwekea uzito. Kama uko hapa huwezi kwenda msikiti, iko mbali na wewe, unaambiwa uswali pale pale ulipo. Hamna uzito umewekewa. Yaani mambo yote umewekewa pesi. Mtu akifa akiwa Muislamu ni wepesi kuzika. Hakuna mambo ya sanduku, hakuna mambo ya suti, hakuna mambo ya kiatu na kupiga kiu, ni kiwi, ni kuchukua tu kitambaa nyeupe, maiti anafungwa vizuri, anapelekwa kaburini. Yaani mazishi ya Muislamu ikikula pesa mingi mno, labda shilingi 5,000. Mazishi inaisha. Lakini yenu kwa sababu mmewekewa mambo mazito, sanduku kwanza 200,000, suti 30,000, wakati mtu ako hai hajaivaa suti, lakini akifa analetewa suti mpya. Wewe sikiza vizuri eh? Sikiza habari.
Suratul Hajj.
22:78.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Asante.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
Unasikia eh? So Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Maana yake Ibrahimu alikuwa Muislamu, alafu hatujawekewa mambo mazito katika Uislamu. Uislamu ndio dini nyepesi kwa mwanadamu yote kuifuata duniani. Yaani wepesi ya Uislamu sijui hata utailinganisha na nini. Kila kitu ni wepesi. Wewe ukikufa mali yako kurithiwa imewekwa katika Qur'ani. Nani atarithi, nani beneficiary, imewekwa kila kitu. Hakuna mzozo ati oh sijui tuvutane hivi. Labda watu ambao hawataki wahukumiwa na Qur'ani ndio watalete mzozo. Lakini kila kitu Mungu ameiweka wazi. Unaona eh? So Uislamu ni nyepesi. So karibu sana katika Uislamu, sawa eh? Pumzika, uvute unyunyu kidogo na usiwe na wasiwasi. Chini. Acha nione kama yupo. Wanakuita nani?
Naitwa Dennis Barasa.
Dennis Baraza. Mkristo?
Mkristo. Nashiriki kanisa inaitwa Grace Holiness Church.
Mkristo. Unashiriki kanisa inaitwa Grace Honest Church.
Holiness Church.
Oh, Holiness Church.
Yeah.
So I want to know what is the difference between Islamic and Christian.
Oh, asante sana. Anataka kujua tofauti ya Uislamu na Ukristo. Swali nzuri sana. Qur'ani 3:64 Qur'an ndio tofauti hiyo. Sikiza habari 3:64 Qur'an. Najua nilikuwa nakujaji jaji hapa kumbe japitia pitia vile. Hata anapiga kimombo. Sikiza habari.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Yaani mje katika neno ambalo liko sawa baina yetu na baina yenu. Teremka.
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Yaani wakikataa. Basi Uislamu maana yake ni kunyenyekea amri yoyote Mwenyezi Mungu anasema. Sasa Ukristo ndio sijajua kwa sababu kwanza katika Biblia haijatajwa Ukristo, haumo. Unaona eh? So ni Paulo alikuja na mishoni zake na akaweka, lakini Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Amri yoyote Mwenyezi Mungu amezungumza lazima tuitekeleze. Kwa amri ya kwanza ambayo ni kubwa sana ni kumsujudia Mwenyezi Mungu, tunaweka uso wetu chini. Alafu katika Uislamu hauruhusiwi kuonja pombe. Ona eh? So ukiwa Muislamu pombe kando, unakunywa supu. Sawa eh? Supu sio sumu, supu. Supu. Supu maana yake unachukua mfupa ya ng'ombe unachemsha, unapata kasupu kazuri, unakunywa. Yaani mwili inakuwa na nguvu kidogo, unaweza kuchangamka, unanipata vizuri eh? Ama ukipata kuku, lakini sio hii kuku yatima, kuna ile kuku ya kienyeji. Najua hii kuku ingine inapigwa shindano wiki tatu inakuwa kuku mzima unakula, hiyo ni maradhi. Inasema ile kuku ambayo ni ya kienyeji, umetoa kule ingoho ile, unachemsha supu yake.
Ile ingo.
Hiyo ingoho ile supu yake ni mzuri sana. Natengeneza mambo ya wanaume. Sawa eh? Na maziwa, unakunywa maziwa, lakini hii kuonja onja unaachana nayo. So Uislamu ni kufuata sheria za Mwenyezi Mungu zote.
Okay. So Christianity pia inafaa tufuate pia ama?
Christianity sijajua vizuri kwa sababu sijaona mahali Christianity wanaambiwa wafuate, lakini Biblia inasema watu wafuate, lakini haijakusudia Christianity. Yakobo 1:22. Yakobo 1:22. Kitabu ya waraka wa Yakobo 1:22, zimo humo nyuma nyuma. 1:22 nasema lazima utende namna inavyoamriwa, lakini Christianity, the name Christianity haiko katika vitabu vya Wakristo, haziko. Walisahau kuweka the name Ukristo, walisahau, hawakuweka waandishi. Yakobo 1:22, lazima ufuate maamri za Mungu. Yakobo 1:22.
22 ama 6 mwalimu.
1:22 Yakobo.
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini,
Nataka 1:22 Yakobo. 1:22 nianzie hapo.
lakini iweni watendaji wa neno,
Sikiza, Biblia pia inakueleza muwe watendaji wa neno, sio unaongea tu na utendi. Huo unatenda. Neno linasema ufanye nini, unafanya hicho kitendo. Malizia.
wala si wasikiaji tu,
Wala si unasikia tu. We unaenda unakaa pale kwa kanisa unasikia Mungu anafaa abudiwe, ukimaliza unaamuka unaenda nyumbani. Hujaabudu bado. Lazima uabudu, ufanye na vitendo katika ibada. Malizia.
hali mkijidanganya nafsi zenu.
Ukisikia na ukaondoka unajidanganya nafsi yako. Lazima uwe mtendaji wa vile neno inavyosema. Malizia.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Unasikia? Yaani wewe ukiwa tu unasikia tu, lakini wewe hutendi. Wewe inakuwa ni kama mtu tu anajiangalia uso wake katika kioo. Hakuna faida uko nayo. So neno likisema kitu lazima utende. Kwa mfano, Biblia inasemaje katika kumwabudu Mungu? Kwa sababu naambiwa muwe wasikilizaji wa neno na mtende namna neno inavyosema, 4:10 kitabu cha Mathayo. Sasa lazima utende hivyo kama wewe unaifuata Biblia 4:10 Mathayo. Muonyeshe.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Sikiza, tumesikia neno linasema umsujudie. Sasa lazima ufanye na vitendo, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Umesikia neno na umefanya, umetenda namna neno inavyosema, umsujudie Mungu namna hivi. Sasa kama wewe itakuwa unaifuata hichi kitabu cha Biblia, inafaa ukiabudu Mungu upeleke uso wako chini.
Okay, na nikisujudu, nikipiga magoti alafu niseme Mungu Baba aliye juu.
Oh, asante. Sasa ukisujudu upige magoti hivyo, kuna tulia, kuna ubaya moja, kuna kitu umeacha. 95 95 6 Zaburi. Tulia kwanza. 95 6 Zaburi. Amka tu, amka tu. Wewe nasema atapiga tu magoti peke yake, lakini kusujudu, sikiza, 95 6 Zaburi.
Njoni tuabudu,
Njooni. Sikiza, njooni tuabudu. Manake hii kusujudu na ni zote inaitwa kwa kizungu wanaita worshiping. Worshiping lazima kuna vitendo ndani yake. Una worship namna gani? Lazima uwe na hicho kitendo cha ku kneel down na unapeleka uso chini. Sasa sikiza, njooni tuabudu, tufanye nini?
Tusujudu,
Katika ibada hiyo, katika worshiping lazima sasa upeleke uso chini. Tusujudu katika ibada, unasujudu kwanza namna hivi, alafu ukimaliza kusujudu sasa unafanyaje?
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Unaona, kwanza unasujudu namna hivi, ukimaliza kusujudu ndio unakaa namna hivi sasa. Lakini kwanza unaanza na kusujudu, kupeleka uso chini, na kusujudu maana yake kupeleka uso wako chini.
Sujudu.
Ehe, namna hivyo sasa. Sasa wewe Muislamu tu. Sasa wewe mimi naona unaanza kuwa Muislamu. Ah, tulia hapa sasa. Pumzika, karibu sana, pumzika hapa kidogo.
Asante, asante, asante.
Tulia kidogo. Haya, karibu brother. Ah, nilikuwa naona kama umepitia sana lakini bado ni kidogo. Anajielewa vizuri sana, ako sawa, anajielewa. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Wambua.
Wambua, asante sana. Mimi wananiita Salim Muislamu. Wambua, wewe Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Ningelipenda kulingana na mujibu wa Quran, ni siku gani ambayo inafaa watu waabudu?
Asante sana. Kulingana na mujibu wa Qur'ani, ni siku gani watu wanafaa kuabudu? 22:36 Qur'ani inatueleza vizuri sana. 24:36 Qur'ani. Niangalie 24 ama 22? 22 nadhani, ama ni 24, 24:32. Muonyeshe vizuri ndio aone.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
Waonekane kwa kuswali nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwa jina lake, yaani misikiti.
Sijaelewa.
Anionyesha neno.
Mmemaliza. Unajua sasa you cannot serve two masters at the same time.
Kuna kitu alikuwa anapeana uso.
Sasa ndio nataka wamalize ndio tuendelee, ndio tu concentrate. Manake mambo ya Mungu haihitaji mchezo, tunataka tu concentrate. Kwanza kama kuna kitu atakueleza.
Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwa jina lake, yaani misikiti.
Asante. Yaani sisi tumeamrishwa mara tano kila siku tuende msikitini. So sisi katika ibada yetu tunapatikana msikitini mara tano kila siku. Leo ni Sunday, tumetoka msikitini, na ikifika saa 12:30 tunaambia watu hapa tunafunga, tunaenda msikitini. Kila siku tuko msikitini. Kila asubuhi utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kila asubuhi utasikia, iwe Saturday, iwe Friday, iwe Sunday, kila siku sisi tuko msikitini. So kuabudu Mungu ni kila siku.
Okay, mimi pengine swali langu haujalipata vizuri.
Naam.
Nimeuliza hivi, kwa mujibu wa Quran ni siku gani ya ibada?
Nimekueleza ni kila siku tunaenda ibada. Hata leo tumetoka ibada na tunarudi ibada, tunaabudu mara tano kwa siku.
Okay, kuna siku ya mapumziko katika Katika Uislamu ipo siku.
Sisi hatujapewa siku tupumzike. Kila siku sisi tunafanya kazi, maanake kwa mfuko akajakaa vizuri. Kila siku twafanya ibada na twafanya kazi. Kamfuko bado hajakajakaa vizuri. Kakikaa vizuri, mi naenda Mombasa napumzika kama mwezi moja. Kamfuko kakiwa kabaya narudi naendelea na kazi. Yaani naenda vacation zangu kisha. Lakini sisi Waislamu kila siku siku ya ibada, kila siku ni siku ya kazi.
Okay.
Sisi hakuna siku ati tumeambiwa hii siku msifanye kazi, hii mfanye. Hapana, kila siku sisi Waislamu tumeelezwa siku zote tunafanya kazi.
Mimi nimeyasikiliza mahubiri ya Waislamu na kuna pahali nilisikia, kama nitakosea utarekebisha, lakini hebu Qur'an 4:54.
Naam. Qur'ani 4:54 anataka.
4:54
Qur'ani 4 Suratu Nisa 54 anataka.
54 ni au wanawafanyia watu husuda kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu,
Soma, soma, soma.
au wanawafanyia watu husuda kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake.
Asante.
Basi tuliwapa vile vile watoto wa Ibrahimu kitabu na hikma na tukawapa ufalme mkubwa.
Asante. Asante. Nataka gani haswa? Najua mimi nakupa nafasi utoe ile unaotaka.
Nataka pale inataja Jumamosi.
Pale inataja Jumamosi.
Yes.
Jumamosi imetaja sehemu nyingi tu.
Nne ni 50, nafikiria ni nne sana.
Imetaja sehemu nyingi tu Jumamosi. Qur'ani 7:163 imetaja, zimetaja nyingi tu.
16:124 pia.
16:124 pia imetaja, zote hizo zimetaja. Sijui sasa anataka gani?
Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi iliyowekwa juu ya wale waliohitilafiana kwa ajili ya hiyo Jumamosi, na kwa yakini Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihtilafiana.
Asante. Ni hiyo ama ingine?
Hapana, sio hiyo.
Sio hiyo. Unataka gani haswa?
Ile inasema hakika kwamba siku ya Jumamosi ni siku ya kupumzika.
Sisi hakuna haya inatuambia hakika Jumamosi ni siku yetu ya kupumzika, sijaipata. Sijui labda upige pige research zako, ukiipata tu hakuna shida. Mi niko hapa hapa tu. Wewe ukiipata ilete, niko hapa hapa tu.
Lakini kikwetu kama Wakristo, kulingana na maandiko yanatuambia kwamba katika kitabu cha Ezekieli 20 mstari wa 12 ya kwamba
Kama sasa nyinyi wa Kristo, Ezekieli 20:12. Sikize vitu hivyo. Anaangusha vitu nzito Ezekieli. Iko humo humo mbele mbele huko. Ezekieli anataka Ezekieli.
Ezekieli
Iko nyuma, iko nyuma, iko nyuma na Hamumu, Yona, Amosi, rudi nyuma tu utaipata tu Ezekieli. Rudi nyuma, rudi nyuma utaipata Ezekieli. Ezekieli ndio hiyo Ezekieli 20:12 anataka.
20:12.
12 tapata tu.
20:12 Ezekieli.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Sasa kulingana na Kikristo sisi tunaabidi kwamba Jumamosi ndio siku ya ibada ndio Sabato.
Hapa haijasema Jumamosi ndio siku ya ibada. Hebu rudia hiyo aya. Imesema nampa sabato zangu, maana yake kwanza ni nyingi, sio moja. Rudia vizuri usikie. Hajasema nimewapa sabato yangu. Ingelikuwa sabato yangu ingelikuwa ni moja. Sabato zangu maana yake nyingi. Hebu irudie vizuri, wala haijasema Jumamosi. Na ndio unaona Wakristo wengi hapa wa Jumapili, sio wa Jumamosi. Hapa wengi wa Jumapili, hata wanakushangaa wakisikia Jumamosi. Sikiza, rudia vizuri tu.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao.
Bas, anasema nimewapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao. Wapi inasema sabato ni Jumamosi, Wakristo wapumzike?
Kitabu cha Mwanzo 2:2.
2:2 Mwanzo.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, Akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Basi sasa si tunaona kwamba katika Biblia ameumba siku ya kwanza, siku ya kwanza mwaka wa kwanza tarehe 1, siku ya pili mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza, mpaka ikafika siku ya saba mwaka wa kwanza, mwaka wa kwanza. Sasa hapo ndipo tunaona kwamba nilikuwa ni siku ya saba, yani Jumamosi.
Ulitoa wapi ni Jumamosi? Manake kuna Wakristo hapa wako wa Jumapili, wanga wananishika pale kando, wananiuliza hawa watu wanasema Jumamosi imeandikwa katika Biblia ndio siku ya ibada, walitoa wapi? Hebu tusaidie hawa Wakristo pia wapate hiyo. Manake wewe unataja tu Sabato, Sabato, Sabato. Haujasema wapi imesema ni Jumamosi? Yaani mlikujaje mkawa na conclusion ni Jumamosi? Ili hawa watu wa Jumapili tuwatangazie kuwa wamepotea wanaenda motoni. Hebu fanya fanya kaguzi zako humo. Manake sasa kama hakuna kitu direct usije ukawekaweka vitu vyako. Manake Kiafrika, Biblia Afrika inasemaje? Nivutie hapa. Hiyo hiyo Mwanzo aliyosoma. Wanazungumziaje kuhusu hiyo Sabato? Na ndio unaona Wakristo wengi, idadi kubwa ya Wakristo, tusidanganyane, isipokuwa hii kanisa iliyoanzishwa na mwanamke akiitwa Ellen G. White na bwanake akiitwa, anaitwa Mike, sio Mike Miller, anaitwa jina yake inanitokea huyu bwanake James White, alikuwa anaitwa James White, ambao hawa walikuwa wametoka katika kanisa ya Baptist, ndio wakaja wakaanzisha hii.
Henry Miller.
Walikuwa wametoka Baptist, kama una habari, wote walikuwa wametoka, alafu wakadanganyana dunia inaisha, haikuisha, ikaendelea. Akaandika vitabu vyake, na ndio unaona Wakristo wengi wa Jumamosi hawapendi kueleza hao Wakristo wa Jumapili kuhusu huyu Ellen G. White nani haswa, kwa sababu wanasema yeye ndio nabii mkubwa mwanamke kutoka Amerika, kwa sababu makao makuu iko pale Michigan. Huyu ndio amekuja akaanzisha hii movement, kama vyenye huyu anaitwa, huyu ameanzisha hii jeshi la wokovu anaitwa Booth, nani huyu, jina inanitoka, William Booth, ambaye ameanzisha hii jeshi la wokovu, naye huko kwao hakuna mtu anaitwa hiyo, nayo imeanzishwa Amerika, William Booth, jeshi la wokovu, ambayo akaona wachungaji akaweka X mambo ya wachungaji, akaweka OCS, OCPD, Captain, Major, ndio hiyo General. Lakini huko tusiende. Sikiza hii Biblia ya Kiafrika inasemaje kuhusiana na Jumamosi.
Hii ni ya Katoliki. Sikia vile Wakatoliki wanasema.
Hii ni ya Afrika, simeambiwa Biblia ya Kiafrika.
Hii ni Afrika. Oh, ya Katoliki ndio ile.
Ya Afrika ya Katoliki iko kule.
Ya Afrika katika hiyo
Hii ya watu nyeusi kaa sie.
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2:1 mpaka 3 maelezo yake.
Inasemaje?
Wanasema hivi. Baadaye Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato
Baadaye Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato.
akaiweka siku nyingine.
Wanasema Mungu alibadilisha Sabato akaiweka siku nyingine, na ndio ukubwa huko 4:4 Waebrania sasa.
Ina Waibrania.
Sasa wewe msije mkawasumbua hao Wakristo wa Jumapili, hapa hamna siku yoyote imewekwa. Na ndio unaona Wakristo wa Jumapili wameachana na nyinyi, maanake hamna ushahidi haswa, siku ndio hii. Sasa kila mtu anabahatisha yake, hata kuna wengine wanasema wataanza ya Monday. Maanake kila mtu anabahatisha yake. 4:4 Waebrania.
Waibrania 4:4 inasema hivi, nimeshafika.
Aha.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Asante. Aha. Asante.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani.
Aweka tena siku fulani, kwa sababu wale walikataa kuishika Sabato, akaweka siku fulani. Malizia sasa.
Siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingine namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mutaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Aha. Msije mkaifanya mioyo yenu migumu. Na ndio unaona hata Yesu alipoulizwa na mambo ya kuomba alisema muombe Mungu siku zote bila kupumzika. Siku zote omba Mungu, si ati wewe unajiwekea ka siku moja na ukikufa Friday si unaenda na midhambi yako. Wewe omba kila siku bana, ndio Mungu akusamee. Kila siku fanya ibada bana.
Wacha kujiwekea kasiku kako kamoja. Na ndio Paulo anasema watu wasiwahukumu na Sabato.
Tuanzie Isaya kwanza. Isaya kwanza.
Nianze Isaya alafu niende kwa Paulo. Paulo amekataza. Ndio naona watu wa Jumapili wanamfuata Paulo kwa sababu Paulo kwanza alikuwa Jumapili. Paulo Mkatoliki na tena Mrumi, nitakutolea kila kitu, na ndio mwanzilishi wa Urumi, nitakuonyesha kila kitu. Leo umekuja kwenyewe. Sikiza habari Isaya 1:13, sikiza habari.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Tena ndio anasema usije ukahukumu watu na Sabato, manake kaipiga teke. Nitakuonyesha leo leo, sio kesho.
Haya, wakati ya Isaya ndio hii. Inasema hivi, Isaya 1:13.
Isaya 1:13.
Msilete tena matoleo ya ubatili. Inaendelea ikisema, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato,
Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato.
na kuita makutano, siyawezi maovu hayo.
Mungu anasema hayo yote ameweka ni maovu, hayawezi. Wewe unajiwekea ati siku moja ndio utamwabudu tu Mungu. Hakuna. Mungu anasema hiyo yote weka nje. Hamna. Wakolosai, Paulo anasema mtu yote asije akawahukumu kwa ajili ya Sabato. Wewe ukiona mtu anahukumu watu kwa ajili ya Sabato, si mfuasi wa Paulo, wewe mfuasi mwingine bana. Wa Ellen G. White bana. Sio wa Paulo. Paulo amekataa, sikiza, usiwahukumu watu na masiku bana.
Inasema hivi Wakolosai 2:16 inasema hivi mwalimu wangu.
Sikiza Paulo anasemaje? 2:16.
Basi mtu asiwahukumu
Basi mtu asije akawahukumu
ninyi katika vyakula
katika vyakula au vinywaji,
au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu ya mwandamo wa mwezi au Sabato.
asante, au Sabato. Mtu asije kuwahukumu kwa ajili ya Sabato, kwa sababu kila siku ni ya Mungu. We fanya ibada leo, leo lini Sunday, fanya ibada. Kesho lini Monday, fanya ibada. Kila siku we fanya ibada, maanake Mungu yuko hai kila siku. Wewe kama una time ka siku moja utakufa hiyo siku kabla haijafika bana, utaenda na midhambi. Wewe muombe Mungu tauba kila siku. 18:1 Luka.
Haya,
Kuomba ni kila siku, yani kila siku fanya ibada. Ndio nikakwambia sisi Waislamu tunajinafasi kila siku. Jana ilikuwa Saturday, tulikuwa msikitini. Ijumaa tulikuwa msikitini, leo tulikuwa msikitini, kesho tuko msikitini. Kila siku msikitini. Allahu Akbar, tunamwabudu Mwenyezi Mungu tena bila kifua, kwa raha zetu. 18:1.
Luka 18:1 inasema hivi, akamwambia mfano ya kwamba imempasa kumuomba Mungu
Imewapasa kumuomba Mungu.
siku zote.
We muomba Mungu siku zote. Wakati unamuomba fanya ibada kila siku bana. Wacha kujiwekea siku moja peke yake bana.
Si unakula kila siku?
Unakula kila siku hivyo hivyo, tunakosea kila siku. Kila siku sisi ni wakosaji. Ama nyinyi hamna dhambi?
Kweli kabisa.
Mna dhambi?
Ndio.
Unajua kuna wengine hapa wanatembeanga wanasema ati wameokoka hawana dhambi. Wako hapa. 1:18 kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana. Kuna watu wanatembeanga hapa wananiambia mimi nimeokoka sina dhambi. Urongo, mtu anajidanganya. Wewe utasemaje huna dhambi? Wewe binadamu una midhambi. Ati ulibebewa dhambi sasa wewe msafi. Msafi wapi na tutapata matatizo na wewe hapa? Kila mtu ana midhambi. Midhambi imejaa. Sikiza. Petro wa kwanza 1:18, 1:8, 1:8.
1:8 Yohana wa kwanza.
Waraka Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa Yohana wa kwanza inasema hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi
Ukiona mtu yote anakudanganya hapa ati hana dhambi, ati ameokoka yeye hana dhambi.
twajidanganya wenyewe,
Anajidanganya mwenyewe, malisia wala ukweli
wala kweli haimo kwetu.
haiko kwake. Yaani wewe ukiona mtu anakuambia ati yeye ni msafi sana, ati yeye hana dhambi, yeye ameokoka, uongo. Huyo ni mtu ana midhambi. Binadamu yote aliyezaliwa na mwanamke ana dhambi, anapata dhambi kwa sababu wanadamu tuko wadhaifu, lakini sisi hatuna dhambi ya kurithi. Dhambi sio kama shamba urithi, hapana. Kila mtu ataulizwa kwa yale aliyoyachuma, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana. Siku hiyo inakuja. Nilikuwa huko nikatoka kwa sababu nilijua napotea. Sasa ndio namueleza huyu, tulia. Unajua hao wakiona nataka kuelewesha mtu asilimu wanaanzanga hivi. Na jana walifanya hivi nikafunga mkutano. Sasa wameanza mapema ndio nifunge. Wasaona ukweli natoboka ndio wanaanza sasa. Badala mtulie kwanza nimalizane na watu pole pole ili watu waelewe ukweli. Manake nyinyi ndio wale mnatembea huku mkiambia Wakristo wenzenu hamna dhambi na mmebeba midhambi na magunia. Kila mtu ana midhambi, sije mkadanganya watu ati huna dhambi. Tena Ayubu anasemaje?
Ayubu ama nisiende, kila aliyezaliwa na swali lingine leta.
Swali langu lilikuwa hilo kwa leo,
Naam.
Naam.
lakini ningeliomba niende nifanye utafiti zaidi, kwa sababu mimi nimeulizia kuhusu siku ya pumziko, siku ya ibada, siku ambayo mtu mwanadamu anafaa apumzike, kwa sababu Mungu alipomaliza uumbaji wake alipumzika, na sisi tunafuata mfano wa Mungu katika kupumzika.
Asante sana. Sisi hatuna hiyo kwa sababu Mungu wetu alipoumba hakupumzika, kwa sababu hakuguzwa na machovu.
Hata Yesu alivunja Sabato.
Hakuguzwa na machovu. Na ndio unaona Yesu mwenyewe hakushika hiyo sabato, alivunja. Na ndio hata Wayahudi walikuwa wanataka kumpiga wakisema huyu hata amevunja sabato. Hiyo ni kitu ilikuwa imepatiwa wana wa Israeli wapumzike kwa ajili ya ile adhabu walikuwa wakifanya kazi hapa Misri bila kupumzika. Lakini Mungu hachoki, hawezi kuumba ardhi na mbingu akachoka. Mungu hachoki, wala machovu hayamguzi Mwenyezi Mungu. Unapata vizuri eh?
Nimekupata kwa maneno yako, lakini Biblia inasema kwamba siku ya saba Mungu alistarehe, yani alipumzika.
Kulingana na Biblia manake akachoka.
Kwa maana ya Biblia. Hapana, si kwa maana alichoka, lakini alipumzika kutokana na kazi zote alizokuwa amezifanya.
Oh, so siku hiyo hakufanya chochote.
Hakufanya kazi yoyote siku ya saba.
Nani alipatia watu riski hiyo siku? Kwa sababu riski ni kila siku na ni kazi.
Biblia haijasema, lakini ni Mungu.
Oh, haijasema. Aya, sawa, kama ana hivyo, so karibu sana. Aya, tulia kidogo.
Mimi nilikuja jana ukanikataa tena mpya.
Tukusikie. Songea hapa na karatasi yake ako nayo hapa. Songea hapa nisikie swali yako. Hana swali lingine mpya. Swali yake naijua hata kabla hajauliza. Haya. Naam, haya, wanakuita nani?
Wananiita Dan.
Haya, lete swali yako.
Sasa nilikuwa sasa mnisomee Quran 5:110.
Leta Korani.
5:110, aulize swali.
Haya. Haya, 5:110. Korani 5:110. Sura Al-Maida. Haya, nimefikiri nimeshafika hapo. Nimeshafika kitambo.
Habari za Nabii Isa ibn Maryam hizo.
Hii ni habari za Yesu ambaye
Kabla hajauliza nisaijua kitambo.
inasema hivi. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, yani kule kiama sasa. Ee Isa mwana wa Mariam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokusaidia na kukupa wewe Roho Takatifu Jibril, ukazungumza na watu maneno ya nafuu katika utoto wako na katika utuzima wako. Nakumbuka nilivyokufundisha kuandika na nikakupa hekima ya Taurati na Injili. Nakumbuka nilipotengeneza kwa udongo sura ya ndege kwa idhini yangu, kisha ukapuliza zikawa ndege kwa idhini yangu. Nilipoponyesha vipofu na wenye mabalaga kwa idhini yangu. Nalipowatoa baadhi ya wavu kwa idhini yangu. Nalipowatoa baadhi ya wana wa Israeli wasikudhuru. Nilipofikia hoja zilizo wazi na waliokufuru miongoni mwao wakasema haya si chochote ila ni uchawi ulio dhahiri. Niendelee
Komea hapo. Sasa swali ni hivi. Yesu tunaona anatoa ishara, anafanya miujiza mingi, na Yesu pia aliumba ndege. Kwa mujibu wa Korani hiyo hiyo, nione mahali Muhammad alifanya ishara, aliumba kwa mujibu wa Korani.
Sasa hiyo ndio swali yako hiyo.
Hiyo ndio swali yangu.
Swali yako ni nyepesi mno kwa sababu Mwenyezi Mungu hawapi manabii ishara the same, kwa sababu tulia, unajua sasa siwezi kukujibu unavyotaka, ndio nakujibu.
Mimi nijibiwe.
Unajua unaniambia tulia, unajua kama ni ubishi sitaweza. Ananiambia nimpe karata kama hizo kwa Muhammad, hizo hakuna. Ni kama nimwambie anipe wapi Yesu alipasua bahari ikawa njia, hakuna.
kama Musa.
Ni Musa tu alipewa hiyo. Wapi Yesu aliweka fimbo ikawa nyoka, hiyo ilipewa Musa specific. Kila miujiza kuna nabii walipewa specific ambao haikupewa nabii mwingine. Kwa mfano kuna Ezekieli kama sikosei, alifufua jeshi la watu, alisema upepo utoke pande huu utoke pande hii. Hakuna nabii mwingine alifufua jeshi la watu. So kila nabii alipewa miujiza yake kivyake. So haiwezi ati miujiza ya Nabii Isa ibn Maryam ikuje kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile, haiwezekani, kwa sababu kila nabii anapewa kivyake. Kuna nabii aliyepasua mto ikawa barabara, ni Musa peke yake. Hakuna nabii aliyeweka fimbo ikawa nyoka, ni Musa peke yake. Kwa nini? Ilikuwa imepewa Musa peke yake kwa Firauni.
Ukija kwa nabii mwingine anapewa yake wakati wake. So kila nabii amepewa hoja zake wakati wake.
Umejibiwa
Haya.
So haikuji hivyo hivyo.
Qurani 13:7.
Sasa niulize ingine.
Tulia. Tulia sasa. Unajua nilikwambia ukienda pole pole haina shida, haina shida.
Sasa huyu ni kusoma Biblia na kusoma Qur'an. Mimi niko na wewe, sisi baba tubamba mimi na wewe.
Ndio sina shida. Na ndio nakujibu pole pole tu. Nakujibu pole pole tu, sina wasiwasi.
Siwache nijibu yako.
Sasa unajibu nini?
Kulingana kwa mujibu wa Qur'ani, mimi hiyo yenye umesema wacha nijibu kwa Qur'ani.
Ujibu nini?
Anisomee Qur'ani 6:37 uone kwa nini Muhammad hakupewa ishara. Soma.
Goja goja goja.
Asome, mimi sitaki ati unapita huku unapita huku.
Goja goja kaka, goja kaka, goja kaka, goja kaka.
Soma.
Unajua mimi nataka tuelewane. Mimi nimekujibu namna ulivyouliza swali. Sawa? Haya, soma hiyo aya aliyouliza. We soma tu nijue nini kilichomleta. Kumbe we uko na majibu yako, unataka tubishane. Kumbe hata watu wanataka wasaa kuelewa Wakristo, we mkorofi.
Aende
Tulia, tulia kidogo, tulia.
6.
6 6:37.
37.
Allahu akbar. Na husema kwa nini hakuteremshiwa miujiza tunavyoitaka kutoka kwa Mola wake?
Kwa nini?
Sema hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza wa kuteremsha miujiza, lakini wengi wao hawajui kwa sababu ya kutoelewa miujiza waitakayo.
Aya, sasa yenye inaweka wazi hiyo sita.
Goja kwanza. Hii sita huwezi toa maandiko ukarukaruka kama nini.
Siruki.
Hii umetoa sita, hebu tuelezee vizuri, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaongea na wale makafiri, anawaambia Mwenyezi Mungu hateremshi miujiza wanavyotaka watu. Mwenyezi Mungu anateremsha miujiza anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu. So huwezi mwambia ati saa hii usimame hapa uambie Mungu, we Mungu leta muujiza saa hii kunyesha saa hii saa hii. Afanye hivyo Mwenyezi Mungu, anafanya anavyotaka Mwenyezi Mungu. Sasa tatizo yako gani? Maanake mimi naona bado huna swali, na ndio nilikuwa nakulenga kwa sababu najua huna swali, ni wasting time.
Swali iko.
Swali gani?
Asome 10, asome 110 hiyo hiyo 6, 110 afika 11. Tulia, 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 tulia bwana.
Si unaona? Hata Wakristo wanaona you are wasting time.
Hao wajui.
Mimi najua huyu ni wasting time na nilikuwa na ndio huyu alikuwa anasema nimpatie. Mimi namjua huwa nampa hata 1 hour, lakini tuna waste time, hakuna kitu kinakuja, hakuna because swali hakuna.
Hebu wache uone asome hapo, asome hapo.
Si tumesoma hiyo moja na unaona hakuleta swali. Tunasoma ingine na hakuna swali bado ataleta. Soma hiyo ingine, itabidi tuchukue mwingine.
6 110 ufike 111.
Tukimaliza hiyo tunachukua swali ingine, maanake tuta waste time na sina time ya kuwaste. Na nilijua tu we are wasting time, hana swali specific. Na ndio nikakwambia kama una swali ungekuja tu useme Waislamu niulizeni swali kama una, lakini sio wasting of time. Hapa hii time ambayo tuna waste ni time kubwa sana. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu soma.
Inasema hivi.
Ngapi? 16 Surah Nahl eh?
Nyamazeni. Unasema 16 ama 6?
6 110 na afike 10 111.
6
110 6
110 11. Haya, hiyo hiyo sura tu. Inasema hawataamini na tutazigeuza nyoyo zao na macho yao kama walivyoamini mara ya kwanza, na tutawacha katika maasia wakitangatanga ovyo. Sawa? 111. Na lao kama tungeleteremsha malaika wakashuhudia ujumbe wa Nabii Muhammad kama wanavyotaka, na wavu wakazungumza nao, huwa hao ni kweli, na tukakusanya kila kitu mbele yao, kikawaambia hayo pia, wasingaliamini, isipokuwa atake Mwenyezi Mungu kuwatenza nguvu mpaka waamini, lakini wengi wamo ujingani.
Shida iko wapi katika hii? Si unaona Wakristo, ukiona nikikataa mtu najua rudi pale ufanye research. Haya ametoa tena, nimemsomea bado hajaleta.
Nataka kusoma hii yangu penye nasema.
Hapana, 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 hapana.
Kwani siko
So, same same tu. Tampa nafasi iko, nitakupa tu nafasi. Tampatia na utaona. Haya, usiwe na wasiwasi. Haya, wanakuita nani?
Mimi wanaita Mark.
Wanakuita Mark. Tulieni tusikie maswali ehe.
Mimi swali langu ni
Naam.
Basi iko kubwa.
wakati wa adhini ikifika huwa watu wanaosha miguu na mkono.
Aha.
Ni katika Uislamu ni lazima ama si lazima? Hiyo ndio swali yangu peke yake.
Anauliza wakati kumeadhiniwa watu wanaenda pale msikitini, kuna mifereji iko pale, wanaosha miguu, mikono, na anauliza ni lazima au sio lazima? Ni lazima kwa sababu ni katika nguzo ya sala, na nguzo za sala ziko lazima. Ukiingia katika sala ni mojawapo ni kutawadha. 5-6 Qur'ani iko na imewekwa kwa Qur'ani.
Korani 5:6.
5-6.
5:6. Hapa nakusomea haraka haraka hapa.
5-6 Qur'ani inasemaje?
Naenda kama sharahani sasa. Inasema, enyi mlioamini,
Enyi mliamini,
mnaposimama ili mkasali,
mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenyu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu maji, na osheni miguu yenyu mpaka vifundoni.
osheni nyuso zenu na mikono yenu. Asanti, asanti, Asanti.
Na mkiwa mna janaba, basi ogeni.
Unasikia? So wakati umekuwa na janaba huwezi kwenda tu kutawadha ukasali. Kwanza unaoga mwili. Janaba ninajua hamjui ni nini, ama mnajua? Janaba hamjui. Janaba ni pale unapoingiliana na mke wako wa halali, lazima kwanza uoge mwili mzima, na lazima kila mwili iguze maji. Na ndio unaona katika Uislamu wanawake wanakatazwa kufuga nywele zile za kuweka nywele zile za kubandika. Sawa, eh? Kwa sababu zile nywele za kubandika wakati atakuwa anaoga janaba haitaguza maji, na inatakana aguze maji, mwili iguze maji kila mahali. Manake zile nywele kuna mtu anawekanga inakaa kwa mwili miezi 6, mwingine miezi 6 hataosha hiyo kichwa. So siku ambayo inafunguliwa hiyo kichwa lazima ukae kando kidogo, kwa sababu kuna harufu, manake miezi 6 hujaosha ama miezi 3. Na nipata vizuri, eh? So anafaa akae na zile nywele zake original kwa sababu anaweza kuoza, kuziosha kama za huyu hawa wasichana wadogo hawa, hizi ni zao original. Ni kutoa tu anaosha anaendelea na mambo yake. Unanipata, eh? So lazima utawadhe ukienda kusali. Ni lazima.
Nimeridhika sasa.
Umeridhika? Asema bismi
Bismillah.
lahi rahman, ndio unasilimu.
Lahi. Alham.
Uko tayari? Karibu dada. Nikusalimia tu salamu.
Anamwambia usiende, watakusanganya, watakuchanganya.
Lizwan Elijah.
Ni mke wako? Ni mke wake? Basi kuja. Wewe unazuia watu katika mkutano nini? Njoo. Na ni makosa kuvuta mwanamke ambao si mke wako bana. Hiyo ni kukosa nidhamu bana. Karibu. Karibu dakika moja. Wewe wacha kuvuta wasichana ambao si wako bana. Hiyo ni kukosa heshima.
Haujui wako naye vipi?
Unajua naona anamvuta vuta na dada anasema si mke wake bana. Ni makosa hiyo. Anaweza mstaki huyu dada, anaweza enda kumstaki na harassment, na anaweza enda hata jela miezi 6. Harassment hiyo, kumvutavuta mke ambao si wako bana. Ati anamvuta vuta hivi. Mimi nadhani mke wake bana. Kumbe msichana anasema hata hamjui. Hey. Wanakuita nani?
Lizwan Elijah. Lizwan.
Rizwan Elijah.
Aha.
Tena jina kubwa sana Elijah.
Kabisa.
Elijah Muislamu Mkristo?
Mi Mkristo kabisa.
Asante, Mkristo kabisa. Hivi unashiriki dhehebu gani?
Nashiriki the way of Christ.
The Way of Christ.
Ehe.
Yaani njia ya Yesu.
Ehe, njia ya Yesu Kristo kabisa. Kabisa.
Hii kali. Aya. Leta swali kwa Waislamu.
Swali ni moja peke yake na linahitaji majibu ambayo yamenyooka. Kati ya dini ya Uislamu na Ukristo, ipi dini sahihi?
Swali anainjika vizuri sana. Dini ya Ukristo na ya Kikristo na Uislamu, dini ambayo iko sahihi ni gani? Ndio anauliza. Qur'ani 30:30 Sura Rum, alafu ndio tusikize habari, kwa sababu sijaisikia kuna dini ya Ukristo, hiyo sijaiona kwa vitabu. Mpaka leo nimekuwa mtu mzima na ndevu zangu, sijaona kwa Biblia dini ya Ukristo, na nikiona leo hapa sihubiri tena. Nikiona tu dini ya Ukristo katika Biblia hapa sihubiri tena.
Haubiri, hautahubiri, kwani ni kesho?
Dini ya Ukristo hapa sihubiri, katika Biblia sihubiri tena. 30:30 Qur'an.
Inasema hivi. Basi Korani 30:30 kwa jina la Mwenyezi Mungu nasoma.
Aha. Naam.
Basi elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndio umbile Mwenyezi Mungu aliyoumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu
Asante. Asante. Sikiza dini hii ya Kiislamu.
inafikiana barabara na umbo la kibinadamu.
Asante.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Basi sisi yetu tumeambiwa ndio dini iliyo ya ukweli ya haki, lakini watu wengi hawajui. Lakini sasa ya Ukristo sijaona kwa Biblia.
Wacha tumpatie naye atutolee Ukristo.
Labda sasa ututolee wapi Ukristo dini kwanza, hata isiwe ya safi.
Biblia yako.
Hebu ingia Google kidogo. Wewe piga Google kidogo. Wewe ukipata tuniambie ndio hii imeandikwa hapa, Ukristo dini iliyo hata isiwe ya haki, dini ya Mungu. Basi wewe ukipata haina tatizo.
Ni sawa kabisa.
Fanya research kidogo, simama hapa. Usiwe na wasiwasi Elijah, mtu mzuri sana.
Simama tu.
Dada nikusalimie. Salamu za Mungu. Na wala usihepe. Salamu tu, njoo unisalimie tu. Zunguka unisalimie. Madada na wewe pia nikusalimie. Si mnasemanga ladies first sometimes. Hamtaki niwasalimie hao warembo kwa nini? Warembo wazuri, njoo unisalimie pia. Hawa wanaume wameuliza sana, hata wengine naona wameenda kuweka jopo lao sababu wamesema imekuwa ngumu. Wanakuita nani?
Monica.
Monica, asante sana. Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Mkristo, asante sana. Au unashiriki dhehebu gani?
Seed of Hope.
Seed of Hope.
Yes.
Yaani mbegu ya tumaini. Na ule mwingine ilikuwa Christ the Way.
Ndio hiyo.
He. We. Na kuna mwingine aliniambia hey, ako full gospel. Maana yake ukisikia full kuna half ama hakuna. Asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Ningewauliza, mi sionangi maana ya nyinyi kufast. Juu si mnaamkanga mapema mnakula mnashiba alafu mnalala tena mnaamka mnakula. Sasa sionangi maana kama mna fast.
Maana ya kufast iko Qur'ani 2 185.
Na tatu ama na tano?
Qur'ani 2 Suratu Bakara 185.
185.
Kuna maana ya kufunga kwa sababu moja, sisi hatufungi kwa akili yetu. Na Wakristo wengi nimewasikiza wakisema hili jambo, wanasema Waislamu wanabadilisha diet, wanakula usiku, wanafunga mchana. Tunafanya hivyo kwa sababu ni amri ya Mungu. Hata Mungu angetuambia tufunge masaa mawili ndio tungefunga. Na ndio unaona tangu kulipoumbwa dunia watu wanafunga. Hujaisikia Waislamu wamekufa kwa ajili ya kufunga. Wala serikali ikisikia Ramadhani imefika, hata serikali hawananga shida, wanajua tu Waislamu watafunga na watakuwa salama. Lakini wakisikia watu wanaenda Shakahola kufunga, serikali wanatuma GSU kwa sababu wanajua wale watakufa, kwa sababu hawana mwongozo wa kufunga. Wewe tumewekewa mwongozo na Mungu, unafunga kuanzia asubuhi jua linapochomoza mpaka jioni. Ikifika jioni, chukua tende yako, chukua maji, piga vizuri, alafu nenda kula mchele yako vizuri ama ugali yako, tulia. Kesho tena ufunge mchana mzima. Kwa nini unafunga mchana mzima? Wanasayansi wanakueleza katika mwili wa binadamu chakula ambacho kinatakikana ni chakula cha mchana, kwa sababu unafanya kazi usiku. Kila chakula haikusaidii kwa mwili kwa sababu ifanyi kazi. Chakula mchana ndio muhimu, na ndio unaambiwa ufunge hiyo ya mchana, alafu ndio unatoa toxin zile ziko kwa mwili wako. Nielewa vizuri eh? Sikiza habari.
85.
Kuna faida ya kufunga au 83 83 nianzie.
Inasema hivi. Nianzie 83.
Ndio ajue faida ya kufunga eh?
Inasema hivi. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Enyi mliamini. Ili tupate kumcha Mungu. So tunafunga ili tupate kumcha Mungu. Siku zingine zote tunamcha Mungu, lakini wakati unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni hujakula, ikifika saa 7 na umefanya kazi, hata tajiri ukimpata pale kwa kompyuta zake utamuona amekaa kaa hivi ameguzwa na njaa. Kesho yake ukija umwambie mimi ni maskini niko na njaa, anajua njaa ni nini. Lakini kuna tajiri wengine wa Kikristo ambao ukimwambia uko na njaa, nadhani wewe umekataa kukula, una appetite ya kula, kwa sababu tangu azaliwe amepata kwao kuna pesa, hajai kaa mchana mzima hajakula, labda awe mgonjwa. Lakini katika Uislamu awe tajiri awe maskini, wote wanafunga, isipokuwa wamama wajawazito na wale wazee ambao wamezeeka sana, Au mgonjwa haruhusi kufunga, na watoto wadogo kama hawa hawafungi.
Hata awe rais.
Na ndio unaona katika Uislamu huwezi pata watu wakifa kwa sababu kuna mpangilio wa kufunga. Lakini Shakahola ilikuwa unafunga, ukikataa kufa unasikia sijui unafanyiwa nini. Ndio hivyo serikali wanajua, ndio wakachukua hatua. Sasa nyinyi wa Kristo, na Biblia pia walikuwa wanafunga watu kuanzia nini asubuhi mpaka jioni wanafunga pia.
Tuingie.
Ngoja kidogo, nataka nije huko. Sasa sisi Waislamu tunafunga kwa mujibu wa Mungu alivyotuwekea, kwa sababu Mungu hajatuwekea uzito katika dini. Dini yetu sio nzito, ni nyepesi sana. Unaona? Na ndio unaona wewe ukiwa mwanamke, dini ya Uislamu inasema si lazima uende msikitini. Nielewe vizuri. Haijasema hufai kwenda msikitini. Msikiti tunajenga kuna upande ya wanawake na wanaume. Lakini Uislamu mafunzo yetu inatuambia si lazima Muislamu mwanamke kwenda msikitini, hajawekewa ulazima kama mwanaume. Kwa nini ukija sasa, kwa nini mwanamke ana majukumu mengi nyumbani? Unapata vizuri eh? Na sisi tunaenda kila mara tano kwa siku. So mwanamke anasali pale nyumbani kwake anapata thawabu, lakini mwanaume analazimishwa kuje kwa msikiti daily. Pata vizuri eh? Wanawake wakiwa siku zao hawaswali. Kisema siku zao, wewe unajua kuna hawa watoto wadogo nao siku hizi wanajiita digital, wanajua kila kitu. Jua lazima tuongee na baraka. So sisi sio kubadilisha diet, tunafunga alivyosema Mungu. Hata Mungu angesema tufunge 1 hour, tungefunga hiyo tu 1 hour. Sisi tunafuata anavyosema Mungu.
Oh, sawa.
Sasa hivi nyie wa Kristo sasa, nyie mnafunga kwa formula gani?
Na Yesu Kristo.
Ngoja kwanza nimalizane nawe. Kwa sababu
Ngoja, tungoje.
ndakuja kwako. Unajua mna jazba. Huyu ana jazba anakuja ati kwa Yesu Kristo. Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku. Mimi sijaiona Mkristo amefunga siku 40 mchana na usiku bila kunywa na kula. Kama iko kwanza, ukimaliza wiki mbili figo zinakufa. Wale manabii shehe, wewe huwezi jitoshanisha na wale manabii. Wale kuna uwezo Mungu amewapa extra. Mkristo gani asaifunga siku 40 na amuogope Mungu? Hakuli chakula na hakunywi maji siku 40, anyanyue mkono. Hakuna. Sasa wewe unatudanganya ati unafunga kama Yesu nani? Wewe usidanganye watu. Enda ujaribu uone ukikufa, na usiseme ni mimi, kwa sababu chifu akikushika usiseme ni mimi. Usijaribu kwa sababu utakufa. Walijaribu washakaona hata wajamaliza mwezi wasaa kufa. Wewe mwili inahitaji maji, figo zinahitaji maji. Figo ikikaa ikikauka inakufa, na figo ikikufa mwili yako yote organs zingine zinaanza kukufa, unaenda hivyo kama una habari. Na figo zinahitaji maji kwa wingi, ndio daktari anakuambia ukunywe at least lita 1 ya maji, kwa sababu mwili wako mwingi ni maji. So unaweza survive hata na maji na matunda ukiweza, kama mfuko haijakaa vizuri ndio hivyo. Swali lingine leta.
Sina ingine.
Unataka kuwa Muislamu?
Hapana.
Unataka kuwa Muislamu? Karibu sana.
Dakika 5.
Sasa nikuulize maswali mingi, useme nimekuonea wewe ni msichana. Aya, karibu. Nilikuwa na ndio si unaona umeuliza swali yako na umeelewa. Haya, wapi katika Biblia Ukristo dini? Umesema unatafuta hapo na ukipata mimi natoa ahadi hapa, sihubiri hapa tena.
Matendo ya Mitume 11:19.
Matendo ya Mitume 11:19 Ukristo dini.
Usijali. Mimi niko hapa. Niko hapa namuhudumia. 11
19 hadi 30.
19 19 mpaka 19 11 mpaka 30.
Rafiki yangu 11:19 hadi 30. Mstari 11:19 hadi 30.
Anataka usome mstari wa 11 na mstari wa 19 alafu usome mstari wa 30.
Nimesema Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 19 hadi 30.
Sasa hiyo itasomwa saa ngapi?
Nasema hivi basi, wacha nikusomee kwa sababu mimi ni Mswahili mzuri.
Si goja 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 goja, hakuna shida, lakini itachukua muda mrefu.
Mimi ni Mswahili, naweza kusomea.
Si ungekuja tu kwa point, si aya moja tu inaleta point. Point iko wapi haswa? Your point iko wapi? Unajua sasa nataka tusome aya 10 sijui na 5. Point iko wapi haswa? Point.
Naweza kuuliza swali rahisi sana.
Kabla hujaniuliza point iko wapi, kwa sababu ukisoma katika 3:16 Timotheo inasema kila andiko lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu.
Point ndio hiyo sasa.
Kila andiko. Wapi point yako? Wapi Ukristo dini? Point iko wapi? Ndio hiyo tu.
Mti utauita mti bila shina? Huwezi uita mti bila shina, lazima uwe na shina, mizizi, ndipo ufike kule juu uitwe mti. Si ni kweli?
Tumebakisha dakika ngapi hapo?
Sawa. Basi 26.
5. Tusome. Wacha soma.
Na uende haraka basi.
Haraka sana.
Umpe dakika 2 tuone kama atakuwa amemaliza. Maana
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyokuwa kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antioka. Walihubiri lile neno kwa Wayahudi peke yao. Lakini baadhi ya hao waliokuwa watu wa Kipro na Karne nao walipofika Antioka wakasema na Wayahudi na Kiyunani, wakahubiri habari njema za Bwana Yesu. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende hata Antioka. Naye alipokwisha kufika na kuona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwenye amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Saulo. Hata alipokuwa akimuona akamleta Antioka. Ikawa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antioka. Na wanafunzi wa
mimi sijauliza Wakristo. Hebu nielewe, Wakristo ni watu. Nimeuliza wapi Ukristo ni dini. Tuna tofauti ya Ukristo na Wakristo. Kuna tofauti ya Uislamu na Waislamu. Waislamu ni watu, Uislamu ni dini. Kwa mfano 626 Qur'an, nimpe mfano.
Asante.
Mimi nilikuwa nataka Ukristo dini. Tulia kidogo nikupe mfano, maanake naona hata mfano wenyewe hujaelewa. Sikiza 626 Qur'an.
Inasema hivi mwalimu.
Sijauliza Wakristo, nimeuliza, ndakupa
Unasema na mimi unanipa nafasi na kujibu.
Inasema hivi, naenda haraka haraka. Na hii dini ya Uislamu
Sikiza, na hii dini ya Uislamu sio dini ya Waislamu, hapana. Waislamu ni watu, dini ya Uislamu. Na ukienda unaulizwa na mtu dini yako gani, unasema dini yangu Ukristo. Sasa wapi kwa Biblia Ukristo dini?
simple and clear.
Wewe ni Muislamu na dini ni Uislamu, si ni kweli? Na mimi ni Mkristo na dini ni na mimi ni Mkristo na dini ni Kristo.
Imeandikwa. Unaulizwa na watu huko nje.
Imeandikwa wapi kwa vitabu tusome?
Na ndio maana nimekupea wakaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza.
Hawa ni watu wameitwa Wakristo. Wapi inasemekana Ukristo ni dini?
Na wakiitwa Wakristo wanafuata nini? Wewe ukiitwa Muislamu, wewe ni nani?
Hawa ni wameitwa.
Wewe ukiitwa Muislamu wewe ni nani? Jibu swali kulingana na maagizo.
Nikiitwa
Ukiitwa Muislamu wewe ni nani?
Asanti, Qur'ani 3:64. Nikiitwa Muislamu mimi ni nani?
Dini yako ni gani?
Hujauliza dini yangu, umeuliza mimi ni nani Muislamu. Muislamu ni tofauti na dini. Muislamu anaweza fanya, Muislamu anaweza enda akaiba, Muislamu anaweza piga mtu, Muislamu anaweza fanya zinaa, kwa sababu Muislamu ni mtu anaweza teleza, lakini dini ya Uislamu haina makosa, kwa sababu dini ni mpangilio wa Mungu. Huu ni binadamu anayefuata dini. Muislamu akiacha Uislamu, Uislamu unabaki pale pale ukiwa Uislamu. So Uislamu umesimama.
Lakini ametoka kwenye dini ya Uislamu, sio?
Sikiza.
Sababu yeye ni Muislamu, si kweli?
Tulia, usidivert. Sikiza, umeniuliza Muislamu ni nani? Sikiza habari, Muislamu nani?
Sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yangu na baina yetu, ya kwamba msimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu na msimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, na baadhi
Baina yetu.
Wala.
Msiwafanye wala msiwafanye.
yenu msiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Angalia vizuri hizo furugu. Wau.
Wakigeuka,
Wakikengeuka wakikataa, semeni
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
Semeni sisi ni Waislamu. Nini maana ya Muislamu sasa?
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Basi Muislamu maana yake kunyenyekea amri za Mungu, na dini ni tofauti.
Alafu ndiye anakuwa dini ya ametoka kwenye dini ya Uislamu ndiye aitwe Muislamu, si ndio?
Dini iko kando. Yeye ni Muislamu, anafuata dini ya Uislamu ambayo hiyo dini imetajwa kwa Qur'ani.
Ya Uislamu, si ndio?
Sasa wewe ni Mkristo, unafuata dini ya Ukristo. Hiyo dini ya Ukristo imetajwa kwa kitabu gani?
Na ndio maana nimekupa Acts 11:26 nikiwa specific. Na wakaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza.
Haya, tulia, haya, tulia, haya, tulia.
Alafu nikuulize swali la pili.
Haya, tulia, tulia. Mimi sasa kweli, tulia kidogo, tulia kidogo.
Nikuulize swali la pili. Hapana.
Tulia kidogo. Lete moja tu. Alafu Wakristo hapa Ngoja kwanza, sitaki mtu akaribia hapa. Niko na Qur'ani. Kuna watu wa nne walikuwa wameniomba Qur'ani, lakini hizi Qur'ani nataka watu wazihifadhi vizuri. Sio unachukua kitabu unaweka chini ya mchanga, unaweka nini. Hivi vitabu huwa tunawapatia ili muweze kusoma, ili mjue ukweli, lakini sio uiweke vibaya. Ukiiweka vibaya Mungu atakuadhibu, kwa sababu ni kitabu kiko na maneno ya Mwenyezi Mungu, na sisi tunawapatia free, hatuwausii, tunawapatia ili muweze kusoma, ili muelewe. Ni za watu wanne, niko na nne peke yake. Sasa niko na nne peke yake.
Dada unataka? Dada unataka? Nitapatia dada moja.
Ngoja kwanza. Dada, wacha nianze na dada, nimpe moja. We na wewe unataka, na sijui kama taonana. Ni nne peke yake.
Ule jamaa pia alikuwa ameiagiza.
Na naulizanga maswali sana, huyu alikuwa ameagiza mchungaji, na uweke vizuri, sio ya kunini. Sasa nikupe ama nipee huyu Mkisii? Sasa nitawaletea basi. Wacha nimpe huyu.
Ni tutalete.
Akubalini tu nimpe huyu, lakini msiweke vizuri muweze kusoma. Sawa eh? Inshallah tukikuja ingine mtapata. Muweke vizuri msome, maana tunataka mpate elimu. Ukiwa na kitabu utapata elimu. Sasa someni ndio muwe Waislamu. Wewe uliniambia uko karibu kusilimu. Sijui unasubiri nini wewe? Wewe silimu mapema mchungaji. Wewe Muislamu. Wewe njoo wakati hiyo ingine inshallah, muda nao imekimbia.
Mpaka Tuesday.
Karibu. Naam.